Nasoma kama ifuatavyo. La utatu tulione namna ambavyo lilivyo. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza tunajifunza juu ya habari ya Mungu kwamba yeye ni Mungu muumbaji wa vyote. Ni Mungu muumbaji wa vyote. Nitasoma Biblia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Hapa tunamuona yeye kama Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza na kusema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haisemi Roho, haisemi Mwana. Inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tafsiri yake kwenye Agano la Kale tunaona Mungu inafanya kazi ya uumbaji. Yeye ni yule yule mmoja, ukumbuke, lazima uelewe. Tunapozungumza utatu tunatafuta mgawanyiko sasa wake ukoje. Unapozungumza kwamba huyu ni mmoja, sasa mgawanyiko wake ukoje? Mwanzo yeye ni muumbaji. Kwa hiyo jina Mungu linafanya kazi ya uumbaji. Haleluya. Jina Mungu linafanya kazi ya uumbaji. Na wakati huo katika Agano Jipya tunasema ni mwana muumbaji wa vitu vyote. Ni mwana muumbaji wa vitu vyote. Tunaliona hili katika kitabu cha Yohana. Nitakupa haya alafu baadaye ndipo tutaendelea kwa kina zaidi. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 tunaona yeye hapa, tunaona ni Mungu muumbaji wa vyote. Anaanza hivi, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba yeye ni mwana anayetambulisha ile nafsi yake ya uumbaji. Haleluya. Anatambulisha nafsi ya uumbaji. Yohana anamfafanua Yesu kwa viwango vya uungu wake, namna alivyokuwa Mungu, kwamba vile tunamuona kama mwanadamu. Luka anamweleza ni mwana wa Adamu. Luka anamweleza ni mwana wa Adamu. Wakati huo Mathayo anamweleza Yesu kama simba. Wakati huo Marko anamweleza Yesu kama ng'ombe, maksai, mtenda kazi. Ndio maana alionyesha ishara, kazi, alizionyesha kazi, alionyesha kazi za Yesu. Lakini Yohana anakuja kufafanua Yesu ni nani. Anakuja kumweleza Yesu vile alivyo. Kwa hiyo Yohana anachukua tabia za uungu anazileta, tabia za mwana anazileta, na tabia za Roho Mtakatifu anazileta. Yohana anazikusanya zote, anaziweka pamoja kwa mchanganuo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mchanganuo sahihi. Sasa katika kanisa ni lazima izingatiwe hivi kwamba mambo haya tunapozungumza Agano la Kale na Agano Jipya, haya maagano yanahusisha wanadamu wote chini ya jua. Agano la Kale ni kwa sababu tu Mungu alipatana na wanadamu, atapatana nao, atawasamehe dhambi zao kwa sababu ya damu ya wanyama. Agano Jipya ni kwa sababu Mungu ameahidi kupatana na wanadamu kwa damu ya mwanadamu. Haleluya. Lakini tuna utofauti sasa kati ya kanisa na wanadamu wote. Kanisa lina agano ambalo linatakiwa kufahamu katika utendaji kazi wa hizi nafasi za Mungu, katika nafasi ya kwanza ambayo ni Mungu na nafasi ya pili ambayo ni Mwana. Kuna nafasi ya tatu ambayo Mungu anafanya kazi ndani ya kanisa tu, hafanyi na wanadamu wote. Anafanya ndani ya kanisa tu, hafanyi na wote. Unapoenda kuona anafanya ndani ya kanisa, ni lazima uanze kuangalia vitabu vya kuanzia kitabu cha kwanza cha nyaraka ambacho ni kitabu cha Matendo.